Ardhi haiongezeki, lakini wanadamu wanaongezeka. Ndugu mwenyekiti wa mkoa, tunakuomba hawa vijana wetu wanaomaliza elimu ya msingi, elimu ya sekondari wanaongezeka. Sasa basi, serikali yako ya mkoa tunaiomba, ardhi kama haiongezeki, wanadamu wanaongezeka, wanatakiwa wapate ardhi. Je, mtawasaidia lini hawa vijana wetu wanaomaliza sekondari, wanaomaliza shule za msingi? Kwa sababu sasa hivi kama mtaendelea na mfumo huu tulio nao, watakuwa majambazi, watakuwa waizi. Je, wewe huoni hilo?
Wa BBT ulikwenda kusimamiwa na Wizara ya Kilimo. Kwa hiyo tunasubiri wenzetu wa Wizara ya Kilimo waendelee na utaratibu, lakini kubwa ilikuwa ni changamoto ya barabara ambalo walikabidhiwa Waziri wa Kilimo, pia tunasubiri utekelezaji wake.
Na hamkujiwekea deadline hilo jambo. Maana mmesema mko nyie pamoja.
Hapana, liko chini. Ya, ni Waziri wa Kilimo ndo analishughulikia.
Tutakutana na vijana wote wa mkoa wa Mbeya wasiopungua 5,000 mwezi wa 4 kutoka wilaya zote, waje na mikakati yao, mipango walionayo, wanataka kufanya nini kwa ajili ya kilimo. Alafu tutazungumza nao na tutawaletea wakufunzi, wataalamu wa benki, wataalamu wa kilimo kutoka serikalini watakuwepo, uvuvi, ufugaji. Kwa hiyo mzee, hoja yako umeileta wakati mwafaka na ni hoja nzuri. Tunataka hawa vijana wetu wote wasihangaike wanapotaka kujiendeleza kwenye kilimo. Kwa hiyo tuko nalo mwezi wa 4, vijana mjipange. Wilaya zote tutakutana hapa, vijana wasiopungua 5,000. Tuzungumze ya kwetu wana Mbeya.
Hili swala la maeneo ya kilimo tumetenga kule Chunya zaidi ya ekari 50,000, lakini kinachoendelea sasa hivi wizara inaratibu swala zima la kushirikiana na Benki ya Dunia ili tuanze kutengeneza barabara. Mara zile barabara lazima tufunge makalavati, na thamani yake ilikuwa sio chini ya bilioni 5 kutengeneza barabara tukuelekea Nkungungu pamoja na eneo lingine la Lualaje, lakini na pamoja na maeneo mengine Mapogoro. Kwa hiyo haya maeneo yote matatu tunahitaji tu tutengeneze barabara wananchi waende, lakini hata hivyo ikionekana kuna wananchi wanahitaji kwenda kule hata kwa kutembea kwa pikipiki, maana yake ni kwamba mimi nashauri waende wilaya ya Chunya wajiorozeshe majina, na hata kwa kupitia mkoa pale mkoani kwetu wajiorozeshe majina wote wanaotaka kwenda kulima kule, ambapo ni kilimo ni cha soya au kilimo na mazao mengine kama vile mazao ya michikichi. Lakini kwa asilimia kubwa kwa utafiti uliofanyika ni kwa ajili ya kulima soya. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine tunaomba wananchi ambao wanahitaji kwenda kulima basi wajiorozeshe majina yao, waje ofisi ya mkuu wa mkoa, sisi tuko tayari kushirikiana nao ili waweze kujikwamua kiuchumi. Asante.